Tuangazie taarifa nyingine ambapo mwanafunzi wa gredi ya 7 katika shule ya msingi ya Esirisia, kaunti ya Busia alinusurika kutoka mikononi mwa watekaji nyara baada ya kuchimba shimo chini ya waya ya boma alikokuwa amefungiwa na wenzao wanane. Walilaani ama wakazi wamelaani visa hivyo vya kuitaka serikali kuchukua hatua. Mwanafunzi huyo alitekwa nyara alipokuwa akitoka shuleni na kupelekwa kwenye msitu ambapo alipewa jembe kulima, ila alifanikiwa kutoroka alipobaini mlinzi hakuwepo. Babake Vincent Barasa alipokea simu usiku ikimfahamisha kuwa mwanawe yuko salama. Kamanda wa eneo la Magharibi Isa Mohamud alithibitisha kuongezeka kwa visa hivyo na kuwataka wananchi kushirikiana na vyombo vya usalama.
Kuja karibu na mimi. Sasa kuja karibu na mimi, wababa wawili wakatoka ndani. Walitoka ndani, mmoja alitoka kwa mlango wa mbele, mmoja kwa mlango wa nyuma. Sasa walitoka ndani, wakaniuliza ati barabara inaenda wapi. Nikawaambia ukifika pale mbele utapata ingine kupeleka Bugeni, ingine kupeleka Busuvao. Sasa nilikuwa bado nawaelezea, baba huyu alikuwa nyuma yangu akatoa kitambaa red, akanifunika kwa mdomo. Sasa alinifunika kwa mdomo, mimi nikasikia tu kulala. Nilifika huko, wakanitoa ndani ya wakanibeba, wakanitoa ndani ya gari, wakaniweka chini, wakaniambia nitoe manguo. Sasa nilitoa manguo, wakaita watchman, wakaita watchman, watchman akanipea longi peke yake. Watchman wakaambia watchman anichukue, anipeleke penye wengine wako. Sasa akanipeleka penye wengine wako, wakanipea na jembe, kaanza kulima.
3:54 nikapigiwa simu na namba mgeni. Nilipopigiwa simu nikaambiwa mtoto wako Mundika. Ni kwanza nilishtuka nikauliza mtoto yupi?
Some of the children are taken without the knowledge of the parents. Some are taken from the schools without the parents' knowledge. But it's my appeal to the parents. They should take charge.